Siku ya 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Usitoke kunitazama, endelea kutizama matukio mbalimbali yanayoendelea hapa katika makao haya. Mtazamaji, vile vile tukafanikiwa kufanya mahojiano na afisa mfawidhi Beatrice Lawrence katika makao haya.
Kuhusu ili swala la unyanyasaji wa watoto, kwa kweli ni tatizo ambalo limekuwa kubwa, ni kubwa sana, lakini napenda kuwaasa wanajamii na wazazi kwa ujumla, kwa sababu haya matatizo mara nyingi yanaanzia kwenye jamii, kwamba wazazi wawe aware, wawe makini sana, wawe karibu na watoto. Tumekuwa tukiachia walezi wengine watoto, wakati huo watoto wakifanyiwa vitendo vya ukatili na watu wa karibu sana ambao sisi kama jamii ama kama wazazi kwa njia moja au nyingine tumekuwa tukiwaamini kwamba hawawezi wakafanya vitendo vya kikatili kwa watoto kama hivyo. Neno la shukrani kwa polisi wa reli, ninatoa shukrani kubwa sana hata kwa kutoa muda wao. Tunaelewa watu kama hawa wana kazi kubwa sana kwenye jamii, lakini leo wameona watoe muda wao na nguvu zao kuja kuwaona watoto, wakaacha vitu vingine wakaja hapa Kurasini. Kwa kweli nina moyo wa unyenyekevu kuwashukuru sana. Ninaamini hata walezi wenzangu wako bega kwa bega na mimi pamoja na watoto kushukuru kwa msaada mkubwa ambao wametuletea.
Mtazamaji, na pia tukafanya mahojiano na Afande Zabron akimwakilisha kamanda wa kikosi cha polisi reli katika maadhimisho haya ya kupinga ukatili wa kijinsia, naye akawa na haya kuzungumza.
Ni nafasi yangu ni staff 2 kikosi cha polisi reli. Mimi nimekuja kumwakilisha kamanda wa kikosi cha polisi reli katika maadhimisho ya hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kimataifa na kitaifa kwa ujumla, kwa hizi siku 16 ambazo zilikuwa zikiendelea. Kimsingi kumekuwa na tatizo ile la unyanyasaji wa kijinsia katika mazingira mbalimbali ambayo ni aidha ni mapungufu kwa walezi au watu mmomonyoko wa tabia umepelekea yote haya yamekuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Sasa sisi kikosi cha polisi reli kimsingi, kwa sababu tunakutana na matatizo haya kwenye taarifa zetu au ripoti ambazo zinaletwa na aidha mtu aliyefanyiwa, mzazi au baba au mama au mtoto, kwamba amefanyiwa tukio la unyanyasaji, sisi tunashughulika nao katika kutekeleza sheria ichukue mkondo wake, lakini pia tunafanya kazi ya uelimishaji ili wananchi pia, kwa sababu wale ambao wanakuja kuripoti tunawaelimisha na tunawaomba wawe wawazi, wasifiche, ili wale watu wakichukuliwa hatua za kisheria inaweza kupunguza unyanyasaji wa kijinsia.
Mtazamaji, hakika umepata elimu juu ya swala zima la ukatili wa kijinsia na hasa kwa watoto, na kama unavyojua mwenyewe kwamba mtoto ukishamuathiri anaathirika mazima kisaikolojia. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Aziza Charles, na kwa niaba ya mpiga picha yangu Hassan Mbonde, hii ni Reli TV. Asante.
Reli.